Serikali ya Burundi imeanza rasmi mchakato wa kuwarejesha nyumbani wanajeshi na maafisa wa polisi wa Jamuhuri ya Kidemokrasi ya Congo ambao walikimbia baada ya waasi wa M23 kuteka maeneo kadhaa mashariki mwa Congo. Tayari wanajeshi 60 wamefikishwa mahakamani huko Lubero, kaskazini kidogo mwa mji wa Goma, kwa kutoroka mapigano mashariki mwa DRC. Mamia ya maafisa hao walikimbia Burundi kama wakimbizi, lakini walipewa hifadhi katika kambi maalum iliyoko katika mji wa Muravya, kilomita 50 hivi kutoka mji mkuu Bujumbura. Tayari Rais wa Jamuhuri ya Kidemokrasi ya Congo Felix Tshisekedi amesema ataanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia mashambulizi ya waasi wa M23. Wakati hayo yakijiri, takriban lita 1200 za damu zimesafirishwa kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji katika hospitali zilizopo Kivu ya Kusini na Kaskazini. Katika mkutano wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa, Waziri Mkuu wa DRC Judith Tuluka Suminwa amesema vikwazo zaidi vinapaswa kuwekwa kwa Rwanda ili kurejesha hali ya usalama.
Au regard des massacres et des exécutions
Kulingana na mauaji yanayoendelea kutekelezwa katika ardhi yetu, tunatoa wito wa vikwazo ambavyo vitakuwa na nguvu ili kusaidia kurejeshwa kwa usalama ili kulinda mamilioni ya Wakongo wanaoishi Goma, Bukavu na maeneo mengine ya nchi yanayokaliwa na waasi.
sous occupation.
Huku hayo yakijiri, maelfu ya raia wa DRC wanaendelea kukimbilia nchi jirani za Rwanda na Burundi kwa hofu ya kuzuka kwa mapigano mapya. Robert Kiptoo amekutana na baadhi yao na kutuma taarifa ifuatayo kutoka Bujumbura, Burundi.
Huku wapiganaji wa M23 wakiendelea kuteka maeneo zaidi ya mikoa ya Kivu ya Kusini na Kaskazini, maelfu ya raia wa Kongo, wengi wao kina mama na watoto, wamekimbilia nchi jirani ya Burundi. Familia zimeachwa na mahangaiko, wanaume wameuawa, wanawake nao hawajawachwa, baadhi yao wamedhulumiwa kwa kubakwa. Mume wa Charlotte Odile alipigwa risasi na kuuawa na wapiganaji wa M23, hali iliyomlazimu kukimbilia nchi jirani ya Burundi bila chochote ila watoto wake wanne.
Mie baliniuyaka bwanangu wakati mwa tulikuwa tunaikala wanatufikiria mnyumba tu wanakia tuuya. Mie sasa nikakimbia na watoto, bwanangu wakamuua. Kumuua mie jinga yote niko nalala nje na watoto. Sasa aliniachia mimba ya miezi 8. Nikafika jinga yote nikalala kule mpori, Warundi wakaniulizia pembeni ya Rusizi hivi. E, mama na watoto uko naenda wapi? Kama nikawaambia si wanatukimbizana huko, wanani siwayui.
Uwanja huu wa michezo viungani mwa mji wa Cibitoke umegeuzwa kuwa kambi ya muda ya wakimbizi waliokimbia mapigano nchini DRC. Hali ni mbaya na wanaoishi hapa hawana maji, chakula au hata vyoo vya kutumia. Bi Clarice Kasindi ni mmoja wa wakimbizi. Kasindi alimpoteza mtoto wake baada ya kusombwa na maji alipokuwa akivuka mto Rusizi.
Sie tulikuwa watu 10 tuko kwenye bâche. Mtoto alikuwa analala hivi machali mbele yangu, mimi nakamata watoto mmoja yako hapa, mwingine yako hapa, wengine majirani walikuwa wako pale. Sasa tulifika mule mkatikati ya mai, bâche kapasuka katikati, mizigo ikaanza enda na mai. Mimi nikakamata bâche na wale watoto tuko tu hivi hivi. Njoo kaka mmoja alitoka kule kule jikavu kufika huko kia kunisaidia wale watoto watatu na mie njoo kuangalia gisi ya kujifusha.
It is terrible. For Burundi, this is the first time in over 20 years for Burundi to receive this large number of people.
Ni mbaya sana. Kwa Burundi hii ni mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20 kupokea idadi kubwa kama hii ya watu. Mara ya mwisho kupokea idadi kubwa kama hii ilikuwa mapema mwaka 2000.
The last time they received this many people, it was around the early 2000. We need to support this country in receiving the refugees, to improve the condition of those who are coming so that there's no clashes between even the refugees and the host communities.
Tunahitaji kuunga mkono nchi hii katika kuwapokea wakimbizi, kuweka mazingira yawe mazuri kwa wale wanaokuja ili kusiwepo na shida baina ya wakimbizi na jamii inayowapokea.
Licha ya kuwa kambini, watoto hawa wamelazimika kubuni njia za kujiburudisha. Lakini kwa Odile, maisha yake sasa yamebadilika na huenda akaendelea kuishi hapa kama mkimbizi kwa muda mrefu. Robert Kiptoo, BBC, Bujumbura.